Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya majirani wa bibi mwenye mti wenye maajabu navyoita mimi. Sijui kama ni maajabu kweli, lakini kwangu mimi baada ya kupata taarifa ya mti kulewalewa kwa siku tatu, mti ambao ungeweza kuangushwa na upepo ukakataa, na baada ya kuombwa kwa bibi kiutu uzima, hatimaye mti ukaanguka. Lakini wakati mti ndio unaelekea kuanguka, bibi alishika mikono kichwani. Mti huu una nini? Kipi ambacho kilikuwa kimewekwa na bibi hapa ambacho roho ilimuuma kiasi ambacho kuzuia upitishaji wa umeme usipite? Kijana Innocent atatueleza anavyofahamu mti huu na kumfahamu bibi pia katika mazingira ya kawaida ya makazi. Wewe, kutokana na tukio hili la mti jirani yako kabisa, mahali ambapo ni makazi yenu, hali ilivyokuwa unaweza ukaielezea vipi na unatoa kauli gani kuhusiana na mtu kuweza kusimamisha mti uliokushakatwa kabisa na ukakataa kuanguka?
Kwa kweli mimi siwezi kuelezea kivile kwa nini mti haujaanguka. Ushaona eh? Maana katika maelezo ya kuomba huu mti ukate mimi sikuwepo. Unaona? Mimi nakuta tu mti tayari ushaanza kukatwa. So siwezi kujua aliongea vipi na bibi na akafikiana vipi mtu aukate. Unaona? Kama nilivyoongea tangia awali, mtu kweli huu umesumbuka kukatwa. Na siwezi kujua kwa nini umesumbukiwa kukatwa. Siwezi kujua. Wameukata kweli tangia siku juzi juzi ya umelala ukiwa na alama zake umekatwa. Jana watu wa msumeno wakaja hapa kwanza kukata. Baada ya kukata kuna dereva gari ya TANESCO huyo akawa amefuata gari. Baada ya kufuata gari ndio kakubali yule mtu kuanguka.
Wewe, kwa jinsi ambavyo umeishi hapa kijijini, hali hii imeshawahi kutokea
Hali gani labda?
ya mti kukatwa ukakataa kuanguka kwa siku tatu mfululizo?
Huu kwa ujumla huu mtaa wetu sio wapi.
Mtaa wenu una hali gani? Utamaduni wenu, maisha yenu ya kila siku, kuna vituko na vitimbi?
Mimi katika maisha yangu tangu nizaliwe mpaka kufikia umri sijawahi kuona kituko chochote na sijawahi kutokea na kituko chochote kile. So siwezi kuelezea kwamba kuna vituko mtaa au hamna vituko, maana havijawahi kunitokea na sijawahi kusikia vinatokea watu.
Na mti huu sasa kukataa kuanguka kwa siku tatu sio kituko?
I don't know, siwezi kujua kama ni kituko au la. Naona.
Kumuona jirani yake bibi akihangaika kutoa maelezo, na pengine ni katika kujilinda asiweze kumuudhi bibi, na ndio bado wanaishi pamoja katika mtaa huu. Natamani kumuona bibi nizungumze naye. Je, atasema nami? Ataeleza ni kwa nini alikuwa amezuia mti usianguke kwa siku tatu, na mti wakati unaanguka bibi akashika kichwa. Why? Kuna nini hapo? Tafadhali ambatana nami, ni nyumba ya jirani tu hapa bibi anakoishi. Tuombeane, lakini kama ni vituko sije ikawa tabu. Ehe, kama tunatokea Dar es Salaam bibi, katika pita pita zetu wakati tunafanya kazi zetu hapa kijijini, tunaangalia swala zima la mimba za utotoni, sawa, kwa mabinti wadogo.
Sawa. Ndio. Sawa.
Pia tunaangalia swala zima la maendeleo, maji.
Sawa. Ndio.
Sasa tumepita pita humu tukapata taarifa kwamba kwenye mtaa wenu hapa kuna tukio limetokea.
Sawa.
Tukasema ngoja tuongee na bibi yetu kwamba bibi alikuwa na mti wake, watu wa TANESCO wakaukata.
Ndio. Sawa. Wameukata.
Umeona bwana?
Ndio.
Lakini sijui kama waliongea na wewe.
Hawajanilipa hela, waliongea na mimi.
Ehe.
Sasa kuongea na mimi wakasema sijui wa TANESCO wanapitisha waya.
Ehe.
Basi wakawa wamekata.
Walikuja tu hivi kweli?
Hawajanipa hela.
Ina maana serikali ya kijiji hawakuja kukuambia tutaukata huu mti na tutakupa shilingi fulani?
Hamna.
Hawajafanya kabisa.
Hamna. Kabisa kabisa.
Sasa bibi, katika hali ya kawaida mti kama huu tuseme ukiwa umeshaonekana umekatwa na msumeno, halafu ukakaa kwa siku tatu mfululizo hauanguki, na wakasema ati bibi ameuzuia mti usianguke.
Sawa. Ndiyo. Sawa. Niuziwie mimi kwa nimeuziwa na nini? Nimeushika na kamba au?
Mti si wa kwako.
Sawa.
Kama mti ni wa kwako, wao wanachosema ni kwamba kwa sababu hawakukuomba ruhusa ili waukate.
Eti.
Kwa hiyo bibi ukasema huu mti wangu, kimya kimya, hujasema nao.
Eti. Ndiyo.
Ukanyamaza kimya, unawaangalia tu wanavyoukata, lakini haukuanguka siku tatu.
Sawa.
Si ndio bibi? Alafu ndio wakaja kukuomba.
Sikia. Kumbe nyinyi hapa mnanitepu.
Bibi.
Mnipeleke mkandete matatizo.
Hamna matatizo bibi. Sikiliza, matatizo hakuna.
Hamna, siwezi sasa.
Wakulipe.
Tunataka wakulipe.
Wanilipe.
Sasa mti watakataje mti wako bila kulipa?
Watakataje mti wako?
Sheria unatakiwa ulipwe.
Ulipwe.
Sasa wewe eleza
Tunakuja kukuelimisha
Eti
kila kitu.
ili ueleze kwamba kwa nini mtu aingie kwenye himaya yako, akate mali yako, asikulipe. Ndicho tunachotaka kukuelimisha.
Kwani wamekusaidia kumwagilia huo mti?
hawajanilipa.
Ehe.
Hawajanilipa kitu chochote, wamekata tu.
Mhm.
Wakaniambia hivi unapita waya wa umeme.
Ehe.
Ehe.
Kukulipa walisemaje? Kwamba
Hawajanidokezea hata kunilipa hata hivyo hivyo tu wakakata. Basi mimi nikasema kateni sasa umeme. Mimi nikaogopa nikasema kateni tu sasa.
Lakini wanasema una nguvu za ziada zilizozuia mti ule usianguke kwa siku tatu bibi.
Sijui sasa, siwezi kujua, sijui kilichozuia bibi.
Lakini wewe uko sawa mwenyewe, huna matatizo yoyote
Sasa na tatizo gani la kufanyaje sasa labda?
kuzuia kwa mfano mti usianguke, yaani labda umesema maneno yako mwenyewe kwamba jamani, huu mti wangu mimi na uchungu wajaniomba, basi usije ukaanguka ule mti.
Siwezi mama, nikasema uongo. Sikujasema kitu, mimi nilinyamaza tu.
Kwa hiyo kuni tunazoziona hapa ni sehemu ya ule mti.
Ni huo huo mti huo.
Ehe.
Yote si unaona wamekatakata hiyo, wamekatakata yote mimi.
Sasa ule mti wakati unaanguka bibi, wewe ulishika kichwa kwa nini?
Nilishika kichwa nani kasema?
Wenyeji.
Nani?
Wenyeji wa humu mtaani.
Ya. Sasa hapo mnataka kunichanganya. Nilishika kichwa mimi.
Labda kwa uchungu mti wako mwenyewe ulikaa nao miaka mingi.
Yule kakwambia nani?
Mtaani humu watu wanaongea, mimi sijui hata majina bibi.
Mimi sijashika kichwa, sijui sasa yule aliyekwambia wewe.
haujakuuma mti kwako.
Hujakuuma mti wako kukata.
Sasa haya maswali babu, unafikiri nitayaweza? Mtu umeshakatwa, sasa nizungumze nini? Hayo maisha.
Lakini umekufa kama mti wako una uchungu unasema.
Bibi, mimi nadhani nikutakie Ijumaa njema, uende ukaswali salama inshallah, utuombee wajukuu zako, tufike umri wako.
Sawa. Haya, asante. Nawaombea. Sawa.
Asante bibi.
Ila we nani kakwambia?
Umu mtaani bibi, mimi mgeni.
We mgeni kweli, sijakuona hata macho haya ya kigeni wote hapa.
Ehe. Ehe.
Ehe.
Basi ndio tunapita pita humu tunasikia watu wanaongea, mimi siwajui hata majina, hata wanakaa wapi.
Kwamba alijishika kichwa.
Ehe.
Basi bibi.
Kumbe watu waongo eh.
Watu inawezekana ni waongo sasa.
Sijui bibi sasa.
Jamani.
Sasa wewe unajua mimi huu mti, mimi waliniambia tu nini umeme unapita, tunakatakata miti. Basi mimi nikakubali tu kateni.
Kweli.
Kwanza walisema hivi tupuni tu. Mimi kweli kukataa nilikataa, nikasema hivi mukatekate nini haya matawi. Afu akaniambia hivi baadaye, sasa umeme utakapopita huu mti utaukataje? Ukija yani ukiangukia tu kwenye nyaya ya umeme sina piga shoti ya umeme.
Ehe, hatari.
Hatari.
Ndio.
Ni hivyo.
Ndio. Basi inshallah bibi, swala njema.
Haya.
Na hizi nyayo wamekupa wenyewe kuanikia nguo.
Haya, hizi katika katika tu.
Asante kwa dua zako. Tumetoka kuzungumza na bibi, na bibi ameonekana kukataa kataa, na kuna wakati ni mwenye fikra nzito kwamba imejulikana vipi mpaka sisi tukafika kwake. Lakini vile vile akawa ameng'ang'ana, anamtaka sana huyo mtu ambaye alisababisha ama akasema kwamba bibi alikuwa na masikitiko na hatimaye mikono kuweka kichwani kwa mti wake kuanguka. Lakini tumetoka salama, tumeelewana na bibi, amezungumza alozungumza, na sasa tujaribu kuangalia sasa maisha ya kawaida ya wananchi wa hapa, hasa wakati huu wa asubuhi, wakati wa kazi, wako mashambani, wako kazini, wako kwenye shughuli zao. Tupite kwenye vilabu viwili vitatu vya pombe tuone yanayoendelea kule, ama mtaani pia tutaweza kuona mabinti wadogo wakipita, kina baba wanafanya nini. Tutatega kamera yetu kushuhudia maisha ya hapa kijijini. Asante kwa sasa. Niko kwenye kilabu cha Shija Mkarango. Mahali hapa basi wenyewe wanakunywa wine. Wine ambayo nimeiweka kwenye kikombe hii kidogo, usiweke nyingi. Brother anaona anachochea kuniwekea nyingi. Ngoja nitakunywa, subiri. Hapa wanasema kwamba ni lazima nionje ili tuweze kuzungumza, sio? Ni muda wa kuwa sehemu ya kazi, ni muda wa kuwa shambani, lakini kina baba wamekutana kwa Shija, wanapata burudani. Kaka ameniwekea kidogo, ananiambia niikate, lakini sijui kama nitainywa yote. Najaribu. Ni wine.
Wenyewe wanavyoita.
Mami, mami, solagei, solagei.
Imetengenezwa nadhani na mahindi, lakini nataka mwenyewe Shija atueleze, Shija Nkarango atuambie kwamba hii wine inatengenezwa na nini, alafu tuweze kuelewa.
Solagei takataka mami. Yalema. Tushe.
Shija, karibu.
Pombe hii inatengenezwa na vitu kama vitatu, mixer, unaona.
Aha. Aha.
Tunaanza na jani chai, tukaja kwenye sukari, tukarudi kwenye amira. Nafikiri ndio hapo yakafata ni maji. Kingine ni hamna.
Hamna kuweka ulezi.
Ulezi haiwekagwi ulezi hii.
Kwa hiyo hii inayoonekana hapa ni nini?
Hiyo ni majani chai hayo yanaonekana hayo.
Kwa hiyo inachemshwa kama chai.
Inachemshwa kwanza kama chai, alafu ndio inakuja kuchanganywa kwenye maji yale maji nani yale majani chai yanachemshwa na sukari mle mle.
Aha.
Unaona? Alafu ndio yanaenda kuwekwa kwenye maji. Maji yale yakiwekwa ndio amira inafuata.
Sasa
Inakaa kama kwa muda wa siku 3 hivi, inachachuka, inakuwa chachu, inakuwa kali pombe sasa.
Aha, namna leo sasa. Sasa mimi nataka kuangalia kitu kimoja kwamba huu ni muda wa kazi, si ndio?
Ndio, ndio.
Na mna nguvu za kutosha.
Ndio, ndio.
Lakini mmekuja kwa Shija kwa ajili ya kupata wine.
Ndio, ndio.
Wakati gani mnafanya kazi ninyi?
Wakati wa kufanya kazi na hata sasa hivi ninapoweka hii, sio kwamba nalewa. Inabidi nizingatie kazi na kula kidogo ili inipe support kidogo.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kuuza maji.
Maji unayatoa wapi?
Ndio, ndio. Natoa bombani.
Na unasambaza kwenye nyumba za watu?
Nasombaza kwenye nyumba za watu.
Kwa hiyo wakati unafanya hiyo kazi yako unapita kwa Shija kidogo?
Kwa shida kidogo kama hapa nilipo sasa hivi, napita hapo kidogo, alafu baadaye nitaikata ili ninaendelea na shughuli zangu. Sio kwamba nianguke hapo hapo, a.